Huzuni imetanda katika mtaa wa Kiamaiko baada ya familia mbili kupoteza wapendwa wao waliouawa wakati wa maandamano ya hivi majuzi. Familia hizo zinasema marehemu hawakuwa sehemu ya maandamano na sasa zinadai haki pamoja na uchunguzi wa kina kuhusu mazingira ya vifo hivyo. Wanafamilia hao pia wanadai walikumbana na changamoto za kiutawala katika mchakato wa kuhifadhi mwili kutokana na taarifa zilizokinzana.
Naye na watoto na mtoto akatuambia anakuja na kuleta hadi chipo, wakaongea na msichana wake vizuri. Msichana wake na miaka 4. Alikuwa anataka tu bwanangu apate justice. Juu alikuwa ameenda tu mazishi, hakuwa ameenda mambo yote ya maandamano.
Statement ya polisi na statement ya OC hazikupelekana, so huyo madam akatuambia lazima turudi police station. Police station waende wamtengeneze, police station waende waitengeneze hiyo pepa ndio bwanangu aweze kuko vizuri. Juu hadi dawa hakudungwa, alikuwa hivyo venye tulimpeleka jana.
Familia nyingine nayo inaomboleza kifo cha kijana aliyedaiwa kupigwa risasi alipokuwa akitoka msikitini karibu na nyumbani kwao. Mashuhuda wanasema hakuwa akishiriki maandamano wakati tukio hilo lilipotokea.
Alitoka kwa nyumba yao, amekula lunch na baba yake na ametoka tu, ameenda kuangalia ball, kurudi kutoka mosque, ameenda kusimama tu hapo nje na askari anatoa tu live bullet anamuua.
Maandamano itaisha. Kwanza sasa sisi wamama ndio tutatoka kwa barabara, wacha sisi tumalizwe kabla watoto wetu sasa ni wamama si watoto tena.
Sasa wakazi wa Kiamaiko wanaitaka serikali na vyombo husika kufanya uchunguzi wa haraka, kubaini waliohusika na kuhakikisha familia zilizoathirika zinapata haki. Ripotia runinga ya TAS kutoka Thika, mimi ni Naomi Mungasia.